Sasa mwaiona hondo mwafunga milango.
Matatizo kwenye maajali labda, hata kwenye mataarifa habari hivi, kwenye mikutano ya hadhara, kwenye kampeni za vyama. Hamjawahi kukutana nyie?
Simjui mzee. Tuongee mambo mengine bwana.
Ah.
Simjui.
Basi bwana Mkojani, mie hapa maamuzi yangu ni hivi. Mie naona kuanzia sasa hivi bwana, nyumbani kwangu bora uhame. Nakupa wiki hizi mbili, angalau hizo za kujiandaa. Mimi nitakachofanza, wewe endelea kujiandaa hizo wiki mbili. Mimi nakurudishia pesa yoyote. Yote. Yaani sitaki kula hasara wala kula faida. Pesa yoyote nakupa, ukatafuta sehemu nyingine sasa ukaishi.
Hii kweli ubaya ubaya. Wa michezo wanasema ubaya ubwela, wale wapinzani wao wanasema ubaya ubwege.
Sio wanielewa?
Nimekuelewa. Lakini ghafla sana hii. Ghafla sana mzee wangu.
Baba, ndio maana nimekupa wiki mbili.
Sawa.
Wiki tu.
2. 2 weeks.
Asalamu alaykum.
Ghafla sana hii. Hii mweupe hii kamchukua nyoka, kamkata kichwa, alafu kamkalia. Au la, kaenda mbele, kamuona Gomondi na upara wake, kajua jiwe, afu kaenda kaukalia ule upara.
Ubaya wenu meutaka wenyewe, sasa mwaiona hondo mwafunga milango.
Hai, wapi tena huyu? Alo mwana kondo. Wewe mbu mama na mama. Mwana kondo.
Abe!
Ah. Wapi?
Huko kwenye banda la kuku nakuja.
Ah. Wafugaji bwana nyie kweli matatizo kweli. Ndio maana naja hapa nashangaa. Komeo anarudishiwa lakini kufuli hamna. Nikajua tu huyu yuko around. Around the corner. Kumbe uko hapo. Halafu ulivyoitika wanikumbusha tangazo la zamani ile ilikuwa inaitwa Lema, akajibu Abeni pa huku. Sabuni ya Levola. Nilipoangalia angalia mifugo yako eh.
Si unajua tena mimi mfugaji.
Mfugaji hata lakini wawabania hata nikija hapa kuchinja uchinji watakapaka nikupe hela kila siku. Yaani wanawake nyewe mna roho mbaya sana. Leo itabidi unipe kishingo yule.
Nitakupa zawadi siku ya harusi.
Ile kuku kishingo ile nikampiga sehemu kuku kishingo, sema kuku kishingo ile namchinja afu namnyonyoa bila kumwekea maji ya moto ile. Eh.
Vipi tena, mbona mapema? Si tumeachana muda si mrefu.
Acha tu.
Au ndo ushani miss tena?
Kumisi wapi kweli kukumisi nimekumisi lakini yani kuna vitu vingine. Wasema usione vyacheka labda vyachekesha. Hapa nimekuja hapa najichekesha chekesha labda kwa sababu ya kuku lakini huko nilikotoka nimevurugwa akili ya watu fulani. Usimuona pale wale wapangaji kuna yule mwingine mpya yule nimekutambulisha yule. Aitwa nani sijui Kifaru Mkojani yule. Ah. Acha. Yaani imekuwa zahma, imekuwa kama nimeleta nini sijui nyumbani kwangu. Yule bwana nimekuja kupata taarifa zake. Yule mtu baba si wa heri. Yaani yule mtu nimesikia ni balaa balaa balaa. Yule jamaa kwanza waambiwa ni jambazi.
Wewe hicho kitu unachotaka kuzungumza na mimi tunaenda kuongelea polisi, mahakamani au hospitali ili mmoja abaki hapo anatibiwa.
Na yani manake sitaki unafiki.
Unafiki gani?
Ndio maana nimekutoa kule kwenye nyumba yenu ya unafiki unafiki, nimekuleta huku porini isije ikaonekana kuna vitu ambavyo vinatokea pale vya vurugu.
Kwa umetaka tuje tuongelee polini hata kama linatokea lolote na kuzika huko.
Yani ndio hivyo, yani hii haina ushahidi.
Sawa?
Kwa sababu mtu atasema walivyopigana niliwaona yule bwana kampiga mwenzie na kisu, kumbe nimekupiga fingerprint.
Okay. Sasa, unasemaje?
Sasa wewe umemwambia nini yule mwenye nyumba?
Mwenye nyumba yupi? Kwa sababu wenye nyumba wengi.
Kwani wewe una mwenye nyumba gani?
Wenye nyumba wengi.
Yu pale tunapokaa umemwambia kitu gani?
Sijaongea naye chochote.
Wewe.
Mimi hapa.
Narudia tena, umeongea kitu gani na yule mwenye nyumba?
Saa ngapi wapi?
Jambazi ambaye alitukuka akaa jela yule, sasa sijui atoka toka vipi, sijui atoroka, sijui ndo alichimba chini kwa chini. Nimesikia yule alikopo kama yule jamaa wa zamani aitwa nani, Michael Scofield.
Ndiyo.
Kila gereza yeye atoroka, ndo yule. Yule jamaa anasikia hizi kesi zote ambazo watoto wakipotea na yeye ahusika.
Kumbe mbaya yule baba.
Yaani yule ndio yeye asababisha haya magari haya, wasikie magari yenye vioo vyeusi tinted wateka watu yeye. Kisikia kesi za uhaini, kesi za uhaini, yule ndo muhaini mwenyewe yani yule.
Sikiliza nikwambie kitu mchumba wangu. Hiki kitu mimi nimekiona mapema tu. Unaona pale wakati unanitambulisha? Mimi nilikuwa nawaangalia tu, nimeangalia nikaona huyu mtu sio mtu mzuri, macho yake yako. Sasa unapokuja kuniletea hizi habari za yeye ndo mteka watu, sijui watoto, sijui nini, mtu wa maarifu maarifu. Huyu bwana itakuwa kweli.
Haungeniabalisha pale pale kama wamuhisi hivyo.
Mimi sikutaka kukuambia mapema, nilitaka wewe uone mwenyewe.
Yaani nikwambie hapa, mimi anivuruga mpaka afika hatua sasa kuna kitu nahisi. Hata lile tukio la Dodoma lile. Nahisi yeye ndiye ameratibu. Lile la Dodoma lile la vijana kama nani hivi mambo ya Yombo sijui Yombo vijana yule huyo huyo atafutwa yule ndiye aibukia huko sasa.
Ndiyo mbaya baba yule.
Huko haja kujificha. Hapa ninachokuambia wallahi mchumba wangu mimi nachotaka kufanza ni kitu kimoja. Maki alinipa hela yake ya kodi. Na mimi nataka kusema mambo wewe ya mengi na hivi tunavyojiandaa na shughuli kuna vitu wataka kununua hivi na hivi, nikasema labda nikupe wewe yote. Ila nilichofikiria nampa kama wiki hizi mbili. Namtafutia kodi yule, nimrudishie kodi yake aondoke.
Hilo ndo la msingi, kwa sababu hatuwezi kuishi na mtu wa aina ile.
Kabisa.
Sisi wenyewe tutapata watoto pale, ina maana atateka watoto wetu.
Tafadhali.
Nini kitakuwa kinaendelea?
Sibona kuteka watoto hawezi hata kukuteka wewe.
Wewe uliniona mimi naongea naye? Eh? Au ndo mambo yako hayo? Uliniona nazungumza naye mimi?
Sasa inakuwaje from nowhere ananifata, anakuja kuniambia kwamba kanipa wiki 2 nihame. Nimekosea nini mie pale?
Sasa mimi nina maamuzi na ile nyumba. Mimi naweza kumwambia kitu gani yule mwenye nyumba mpaka akwambie wewe uhame? Labda wewe shobo zako kwa sababu huna muda, lakini mwenye nyumba kaja na mke wake, ho kidogo nataka tuzungumze. Yaani umpi nafasi. Nyumba ya moto muda wote toka ulipofika. Sasa kaona wewe kidogo una makosa. Labda ndo akutoe.
Ah, mie. Aha. Sasa ili mimi kuepuka mambo yote hayo, nimekaa nimewaza kwa umri wangu huu, nimekaa nimewaza nikaona haina haja ya kugombana na kitoto cha 2000.
Mimi kitoto cha 2000.
Wewe unajionaje
Wewe unavyoniona mimi hivi natumia jembe, kitoto cha 2000 kinakujaje?
Kuniteka mimi hawezi we.
Alafu sasa mimi ndo nitabaki na nani hapa? Chukua wewe pale ya kuteka au aniteka mimi kabisa sasa.
Kuniteka mimi hawezi. Yaani kwanza anaanzaje kuniteka mimi?
Hey.
Mwanaume tumbo hilo.
Wala.
Ha! Mimi nimeridhika mwenyewe na dume la pwani wangu.
Wala hapa.
Mwenyewe nakwambia na kimwili kidogo dogo, mwanaume wangu mwenyewe mweusi fulani hivyo wa kuteleza.
Waona? Yaani kama ile kwa nani yule kibenteni.
Ai.
Yaani ile piga pap. Alafu zamani nilikuwa napigaga vile vitu vizito vile. Kwa kipiga hivi, kuna piga afu napiga na squat hizi.
Awe.
Ndio maana mguu kidogo hajaajaa mguu wa bia sema na uficha tuna msuli.
Sasa nisikilize mpenzi wangu, hapa hakuna muda wa kupoteza kwa mshenzi kama yule.
Ndio.
Cha kufanya sasa hivi, fanya mpango wa kwenda kumtoa. Sema umesema hauna pesa, au mimi niende nikakope vikoba?
Ah, hapana mtu. Yaani hilo mchumba wangu wala usijiingize katika matatizo. Matatizo madogo madogo kama wewe niachie mimi. Mie pale ndo Father House na ninakwambia lazima hilo swala nitalimaliza. Uende tena vikoba tena ukakope, mambo kule mara yataanza kwenda mlama hapa, wale hawasikii la muazini wala la mnadi swala. Siku zao zikifika wale ukishindwa kulipa mama waja hapa wabeba, wakosa cha kubeba mule ndani mule waje huku bandani. Watachukua kuku, watachukua mayai vifaranga mpaka visa.
Sasa tunafanyaje?
Wewe niachie mimi. Ndio maana nikasema wiki mbili hizo mimi najua, mimi mtoto wa kiume najua, mtoto wa kiume mara nyingi waambiwa mwanaume chagama, mwanaume kuhangaika, mwanaume patashika, mwanaume shughuli, mwanaume shughulika. Hela itapatikana tu, hela yake yule mimi nitampa. Wallahi nakwambia. Nampa.
Nimekuelewa, maana simtaki yule baba, simtaki mle ndani, simtaki jamani.
Yaani nakwambiaje? Na yule mimi nataka yani kabla yani wewe hautofika pale mpaka aondoke. Sababu yule mambo ya kuteka haya ndio antia simanzi mimi.
Sawa, twende kwanza ndani.
Na leo nalala hapa hapa.
Sawa.
tabia zako yani the same same na vitoto vya 2000?
Ah, sasa unaendelea kumtukana. Maana ulikuwa unaniambia oh, wewe una mambo ya kike. Sasa hivi mimi kitoto cha 2000.
Ah, yani kumbe unapenda kuambiwa hivyo kwa sababu naona nikikwambia hivyo una mind kiukweli.
Haya basi.
Una mambo ya kike.
Sawa basi tufanye wewe mzee Meko.
Mie Anyway, sawa sawa.
Sawa, nakusikiliza.
Ni hivi, kuanzia hivi tunavyozungumza, tuwe duniani tuwe mbinguni, sitaki kuongea na wewe tena katika maisha yangu.
Mimi hapa. Kuanzia saa ngapi?
Sasa hivi yani sitaki kuongea na wewe.
Unaendelea kuongea lakini.
Yani manake yani tusijuane, haya maneno maneno ndo analeta letazation kwa mwenye nyumba. Kwa hiyo wewe niache na mitikasi yangu, tusijuane, sitaki kuongea na wewe.
Ila sasa hapo unavyoniongelesha
Ndo sitaki tena.
wewe mbona sikuelewi? Mbona kama una shobo? Si unaendelea kuongea sasa, mbona unaniongelesha mimi hapa? Tena hiyo VR. Nini? Sijakuelewa yani unasema?
Sitaki kuongea na wewe bwana.
Unaongea sasa, nataka nikuelewe vizuri kwamba muda gani tunamaliza kuongea mimi na wewe.
Wewe si nimekwambia kwamba kuanzia sasa hivi sitaki kuongea na wewe.
Basi usiniongeleshe.
Nda sitaki sasa jamani.
Sasa kwa nini unaendelea kuniongelesha?
Nini?
Unaniongelesha nipiga makofi.
Makubwa.
Shikamoo brother.
Kaka, shikamoo.
Shikamoo kaka.
Malaba malaba. Eh? Wapi sasa hivi tena? Lakini naona viguna njia sasa.
Yaani huu mguu hapo ulikuwa unakuja kwako.
Kwa nani?
Kwa kaka yetu.
Kufanza nini kwangu mimi nyinyi?
Kwani kuna ubaya wa ndugu zako kuja kwako?
Kama kungekuwa kuna uzuri, nyinyi mngekuwa mwapokea simu zangu. Mimi nawapigia simu, si huyu, si wewe, si wewe. Wote kama yani kama mwapanga. Na leo tena sijui huko limewasibu jambo gani, mwakutana tena mwapanga mje kwangu. Muje kufanza nini? Mimi nina jambo langu la harusi. Ndugu zangu ndo nyinyi. Nikajua labda mtashiriki kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini wapi? Sijaona sura wala pua ya mtu yoyote hapo. Sio hivyo tu, hata simu kuokota hamtaki. Kila mtu sasa hivi afanza mambo yake. Huyu nilikuwa nategemea labda ndo mkubwa wenu, labda atawaongoza vizuri. Sasa hivi jina nalo abadilisha kutoka Bakari, sasa hivi ajiita Beka. Yaani Beka mwenyewe. Sasa hivi yeye sasa mambo ya watafalani kwake. Wamuona sasa hivi alivyo. Sasa hivi mwenzako kajipiga pale maisha yale, maisha kapatia sasa hivi. Mwenzako kajigeuza yeye ukuta wa hip hop. Kapiga magraphics mwilini. Mimi tena ndugu yenu mwanitelekeza. Na wewe tena wewe. Babayo na mamao walikupa jina zuri kabisa Mwantumu. Wewe alikataa. Sasa hivi wajiita Tunu, sijui mima baby mwenyewe, mima sijui. Nasikia wewe ndio bingwa wa kuvivuruga viwanja sehemu zote. Yaani ungekuwa zamani wallahi ungekuwa unaenda uwanja wa Fisi au kule ule mtaa ule posta ule ambao upo karibu na Makunganya Street, Ohio, ndio ungekuwa unaenda wewe. Maki wewe nasikia wewe kitambaa cheupe. Humo sijui kule waita wapi Las Calinos Kinondoni, humo Zegliti kule Tabata kule Bage Ushenzini Ufuskani kote kote humo. Alafu unasikia sasa wakiwa wanapeleka kile kibango kile. Maki wenyewe wasema kibango iko kinakwenda meza ya nani? Wewe nasikia ndo wakaa mbele alafu wapanda juu ya meza kabisa. Wafanya hivi, wafanya hivi, wasasambua. Wewe wala sio ndugu yangu mimi. Kuanzia leo mimi na wewe. Tafadhali wala tuachane na wewe. Wewe ndo taarifa zako ninazo sasa, yani wewe ndo kabisa. Yaani wewe ndo kumaliza kazi. Wake huyu bwana yeye nasikia yeye sasa hivi aitwa Pampula, abadilika. Vile viwanda vile vyote viwili, cha hapa cha Ilala, yeye chake, chakula cha ng'ombe nacho chake. Yeye ndo ashinda hawatesta. Maana nakwambia asubuhi yeye anywa, mchana anywa, jioni anywa, muda wa kulala hana, muda wa kula hana. Juzi hapa mimi nilipigiwa simu bwana, nikamwambia bwana mdogo wako huku tayari. Tayari nini? Nasikia bwana mapema mtu kama yule wa zamani yule Asumani akishalewa lewa na ile nyimbo sijui nani alitunga, maskini ya Mungu ile nyimbo maka aimbiwa huyu anashindwa kujielewa lewa kweli, naye alikuwa talila lila lila lila.
Bwana MKOJANI, MKOJANI. Subiri, subiri kwanza bwana. Una haraka gani? Nataka nijue umenielewa nilivyokuelekeza.
Yaani mtaalam, vile vyote ulivyoniambia ndio hivyo hivyo. Labda kama hapa ninavyotoka kuna kitu kinabadilika, hapo sawa.
Hakuna kinachobadilika, lakini hofu yangu mimi, labda nikwambie ukweli, Kutokana na hitaji lako mimi niliacha kutibia watu kwa matatizo, kwa shida kama za kwako. Sasa litakaonikuta mimi utakapokuwa umekosea wewe masharti, itanipa mimi shida. Itanipa mimi shida. Ni dawa ya ajabu sana hii. Na sio mimi tu. Dawa ya ajabu sana hii.
Yaani unga unga au si ndo tunaenda kutesti baba? Sio umeniambia nikifika nikamwekee kwenye maji ya kuoga?
Sasa na uweke kwenye maji. Yale yote niliyokuambia kipindi unaweka kwenye maji unanuia, unuie ukiwa unajua unafanya nini. Sawa? Yaani hapo unatakiwa unisaidie mimi. Mama, mimi tayari nimeshakusaidia wewe.
Mimi nikwambie bwana chifu, wewe chifu nani?
Na Chief Manda.
Chifu Manda, hili jambo mimi nitaleta asante baada ya kuwa limekaa vizuri. Sasa hivi hapa tutaongea unajua na nyie zetu waganga watu wa kuongea sana. Sasa acha nikafanye, likikaa vizuri, mimi vyote nilivyoahidi vinakwenda, ni swala la utekelezaji.
Na ndo maana sijakuchaji.
Hapo sasa, hapo ndo palipo nifanya niamini kwamba wewe Chifu Manda ni mganga kweli.
Najiamini. Basi nenda. Lakini kumbuka tusije laumiana bwana.
Ubaya wenu mmeutaka wenyewe, sasa mwaiona hondo, mwafunga milango. Ubaya wenu mmeutaka wenyewe, sasa mwaiona hondo, mwafunga milango. Oh, ubaya, oh mama, ubaya, oh baba, ubaya, oh dada.